Wako chini ya umri wa miaka 18, lakini adhabu yao ni vifungo vya nje. Na ukiangalia ikama ya watu wa ustawi wa jamii kuwafuatilia ni ndogo. Zile remand homes zifufuliwe, kuwe na wafanyakazi wa kuwabadilisha hawa wanaofanyia wenzao ulawiti na ubakaji wakarekebishwe kule, kwa sababu tuna janga la ubakaji wa watoto wadogo sana. La tatu, Mheshimiwa Waziri, matibabu ya wale ambao tayari wamekwisha athirika. Kama ilivyo kwa watu wanaotumia madawa wana sober areas, hawa nao watafutiwe, kwa sababu watoto sasa hivi haja kubwa zinatoka bila mpangilio. Tunaomba kama kuna sehemu itatengwa kwa ajili ya matibabu yao, pia itasaidia wengi kujitokeza na kutoa taarifa.